Laiti na kama ingekuwa moto ule umewaka usiku, basi tungeteketea wote majirani hapa.
Tuondoshea hili jaa, ilikuwa ni kero kubwa sana, yaani tulikuwa hatuna amani.
Ikifika kipindi cha mvua kidogo ni nzi majumbani hatukai, yaani wakati wowote ufunge milango, upulize dawa, uwe unatumia madirisha ya vioo.
Kwa wananchi ambao wanavunja sheria na pengine kuanzisha haya majaa, sheria kuna faini ambazo za papo kwa papo ambazo zinawahusu.
Ni kilio cha muda mrefu sasa cha wananchi wa Fuoni Ijitimai, ambapo wamelalama na kulalamika juu ya jaa na kadhia inayowakuta juu ya jaa hili lisilo rasmi katika mtaa wao. Moja kwa moja kikosi kazi na mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi Unguja ndugu Sabra Issa Machano ameamua kuingia kazini na kuweza kulihamisha jaa hili kulipeleka makao makuu yake Kibele. Nitazungumza naye mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi Unguja ndugu Sabra Issa Machano, kadhalika wananchi wa mtaa huu juu ya kadhia iliyokuwa ikiwakuta wakati jaa hili lilipokuwepo. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni bwana Hassan Said.
Leo tuko Fuoni kwenye shehia ya Kipongani ambapo ni mashirikiano makubwa na mwananchi ambayo yeye amekerwa na tabia ya majirani zake na watu ambao kwenye shehia hii kulianzisha hili jaa lisilo rasmi ambalo kwa kweli lina athari mbaya za kimazingira. Liko kama ni kiwanja ambacho hakijajengwa, kwa hiyo wananchi wameamua kuwa wanatupa taka hapo, lakini sasa linaleta athari. Kipindi cha mvua hizi taka zinatambaa, limesababisha maradhi ya matumbo na maradhi tofauti. Kwa hiyo yeye kuona alisikia kuhusu kampeni yetu ya Mtaa Wangu Heshima Yangu ambayo tunahamisha majaa sio rasmi, akasema anaona kama foleni yake anachelewa. Kwa hiyo akaamua kuchangia baadhi ya gharama ili tuweze kulifanikisha hili kazi. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Manispaa tumetoa vifaa na tunasaidiana na vikundi vyetu vya usafi wa UVD ambao wamekuwa ni mstari wa mbele kwenye majukumu kama haya. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo tunafanya, ni jukumu letu. Alafu nabaki tena mpango wa mbele wa kuangalia kwamba hili jaa halijirejei, kwa sababu unaweza tukaondoa leo jaa kwa gharama zote alafu bado wananchi wakaliendeleza. Kwa hiyo tunategemea kukaa kitako wiki ijayo na kikao cha masheha, na kwa hiyo sheha katika sheha hii tutakaa na kikundi chake, alafu tutapanga nao namna gani watakuwa wanatoa taka kwa wananchi, kwa sababu kama utaona pia tumeona wananchi wengine ambao wamekuja na gari la ng'ombe wanakuja na taka, ndo kwanza wanaongezea hili tatizo. Kwa hiyo kiukweli upatikanaji wa huduma wa utupaji taka katika shehia hii na Magharibi B kwa ujumla una changamoto zake. Kwa hiyo ndo tumo katika kuangalia namna gani tunaweza kufanya kazi karibu na masheha kuangalia tunatatua hili. Kwa jamii kwanza tunakumbushana kauli mbiu manispaa kwamba usafi ni jukumu letu sote. Unajua mtu unaweza ukakaa ndani ya nyumba yako kama tulivyoona hao waliozunguka. Majumba yao mazuri yametengenezwa, lakini ukitoka nje hapa ni uchafu mtupu. Watoto unawaona wapo wanacheza kwenye uchafu. Kwa hiyo mazingira ni urithi wetu, ni jukumu letu. Ndio maana tuliposema kwamba mtaa wangu ni heshima yangu, usikae tu ukaringia, tunajijua tunavyoringia nyumba yangu nzuri, imetia pazia zuri, alafu kutoka nje hata unatoka ndo hali kama hii kwenye mazingira yako, kwa kweli haipendezi. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wananchi, sehemu yoyote ambayo kuna jaa lisilo rasmi, tunaomba kwanza watupe taarifa, tutaangalia namna, kwa sababu mimi kama mkurugenzi ambayo niko takriban mwezi ndo naingia sijui wa pili wa tatu, kwa hiyo mengi nimeyarithi, mengi nimeyakuta. Tunajaribu kufanya mpango mkakati wa kusimamia nadharia nzima ya usafi na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo sehemu ambayo kuna jaa lisilo rasmi watujulishe, na wao kabisa usiwe miongoni mwa changamoto ya kusababisha haya majaa. Na kama ukiwa hujui ratiba utupaji taka au taka zinaondoka vipi katika sheha yako, katika mtaa wako, tunaomba uende ofisi ya sheha, kwa sababu sisi tuna makubaliano na mashirikiano ya karibu na masheha ambao wao ndio wana taratibu. Kwa sasa hivi unajua manispaa ina kazi mbili. Kuna haya majaa ambayo tayari wananchi wameshaanzisha, tuna kazi ya kuiondoa. Alafu kazi ya pili ni kuhakikisha ule usafi wa kila siku. Kwa ndio maana unaweza kuona kidogo tunasuasua kwenye kazi, kwa sababu hii na kama walioanzisha wananchi kwa kweli inatumiza vichwa sana na ina gharama kubwa sana kuiondoa. Kwa wananchi ambao wanavunja sheria na pengine kuanzisha haya majaa, kama utaona mfano kama yule ng'ombe tumemkamata. Yule ng'ombe anaingia kwenye hima yetu, tunamtolesha, tunawatoleza fine. Yaani sheria kuna fine ambazo za papo kwa papo ambazo zinawahusu. Na sisi tunacho kikundi chetu ambacho ni kama auxiliary police ya manispaa ambayo inatusaidia kuangalia wale wananchi ambao hawatofuata, lakini kabla hatujafika huko tukawabana wananchi kwa nguvu zaidi. Sasa hivi tunakuja kwanza na mpango wa kuendeleza kutoa elimu, kuwafahamisha taratibu zikoje, kuimarisha mipango yetu na kujua ni sisi kwanza tuwe tuko vizuri katika utaratibu wetu wa kutimiza majukumu yetu. Sasa na pale mwananchi sasa tushamfahamisha yote, tushamuonesha, alafu bado akawa hafati zile sheria, hapo mkondo wa sheria tupo na vijana tunao, wapo tayari kwa kazi.
Nashukuru kwa jitihada iliyofanyika kwa siku ya leo kutuondoshea hili jaa. Ilikuwa ni kero kubwa sana, yaani tulikuwa hatuna amani siku za mvua, nzi, tafrani, umeshafahamu. Kwa hiyo tunamshukuru mheshimiwa, tunashukuru na manispaa kuja kutufanyia kazi hii. Yaani Mwenyezi Mungu azidi kuwalipa zaidi, kila la heri.
Wananchi.
Na watakao wakuta tena wenzetu kuja kutupa taka ovyo wachukuliwe sheria, hatua za kisheria zitumike na wafanyiwe jitihada yani kwa uangalifu maalum.
Moja kwa moja kwanza niwapongeze watu wa halmashauri ya Magharibi B kwa kazi kubwa wanayofanya na kauli yao mbiu alosema heshima mtaa wangu ni heshima yangu, kwa sababu eneo hili linawakereketa watu wengi. Ikifika kipindi cha mvua kidogo ni nzi majumbani hatukai, yaani wakati wowote ufunge milango, upulize dawa, uwe unatumia madirisha ya vioo, lakini ukitumia mlango ukiacha wazi dakika tu nzi wanajaa ndani wingi. Tuna watoto wanaathirika kwa maradhi ya matumbo. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana kwa kwenda kuwashauri na kuja kuliondosha hili jaa. Hivyo wanatutendea haki wananchi, na wananchi wa hapa tutakuwa tuna imani sana na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu inatekeleza ilani kwa vitendo na mkurugenzi anatekeleza ilani kwa vitendo. Mimi nawashukuru na namshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri wa Magharibi B kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini nitamsemea pahali popote katika chama na katika serikali, sehemu zozote anazofika, kwa jitihada zake anazozifanya.
Nimefurahi sana maana hata hivyo tulinusurika na moto kwenye hili jaa. Waliwahi kutupia moto hapa, tukapata shida ya kuzima moto. Laiti na kama ingekuwa moto ule umewaka usiku, basi tungeteketea wote majirani hapa. Ilileta shida kwa kweli. Hapa tumepata faraja, tumefarijika, tunashukuru na hisi hapa tutakuwa salama sasa. Wasiendelee kuja kutupa tena taka hapa. Hii sio sehemu ya kumwaga taka tena. Hapa ni mwisho, wasimwage tena taka hapa.
Kwanza tunashukuru sana serikali kwa hatua wanaochukua hii ya kutusafishia jaa letu, kwa sababu ukiachana na uchafu imekuwa jaa ni uchochezi wa wizi mtaani. Magari ya ng'ombe kwa sasa hivi chochote, ukifuga kuku, ukifuga chochote wanachukua. Sasa ukiachana kusafisha, tunaomba serikali itusaidie kutulindia hili eneo, kwa sababu kwa sisi wananchi kama wananchi tu kwa hilo hatuliwezi, kwa sababu unajua magari ya ng'ombe ni magari ya ng'ombe. Utakachomwambia chochote, ukiachana maneno machafu, hata panga unaweza katolewa. Kwa hiyo unaona bora umwachie tu afanye kile anachokihitaji yeye. Ni kauli mbiu ambayo kwa ni mzuri sana. Kwa hiyo tushirikiane sisi sote wananchi na serikali kwa ujumla.
Kampeni ya mtaa wangu ni heshima yangu ndio tunaofunga nayo katika eneo hili la Fuoni Ijitimai, ambapo manispaa ya Magharibi Unguja imeamua kuliondosha jaa hili, kulihamisha kuelekea Kibele. Usafi ndio heshima na tunu ya nchi yetu. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma kamera ni Bwana Hassan Said.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.